Zako Bwana, pokea sifa ni zako Bwana.
Bwana Pastor.
Habari.
Habari ni nzuri bwana.
Nilikuwa nawahi hapa, nawahi huduma hapa, nimechelewa kidogo.
Unajua nini bwana Pastor?
Ndio.
Yaani nimekuwa nikaona kwanza nikustopishe kwanza kabla hata samahani.
Utukufu kwa Mungu, haina shida.
Sasa bwana Pastor, mimi nina kila aina ya pepo.
Ndio. Pepo.
Kila aina ya pepo, najua wenyewe mnajua mapepo.
Ndio.
Kuna mapepo aina nyingi hapo kwenye kichwa changu.
Ndio.
Nina pepo la uzinzi. Tena hilo la uzinzi inabidi nilikazie.
Ndio.
Limekuwa likinisumbua, linaniperekesha huko na huko, huko na huko. Hilo la uzinzi haswa linaniperekesha.
Ndio. Ndio.
Mpaka hapa mimi nimesha kutamani wewe. Na huko unako nimetoka huko.
Ndio.
Nimetoka kubaya.
Umetamani hata mimi.
Yaani hadi mchungaji hapo ulipo najisikia niko vibaya.
Basi wewe utakuwa hata umeshaugua hata ukimwi basi.
Sasa nina rawizi sasa.
Wizi.
Ninaiba. Ninaiba.
Ndio.
Yaani sijawahi kuona mwizi kama mimi. Nina rengine sasa ninakula. Ninakula kama mashine osaga nani mipunga huko.
Ndio.
Yaani nakula hatari.
Sawa.
Nikiachana na hapo sasa.
Ndio.
Nina pepo la kuzurura.
Ndio.
Sawa. Ninatembea. Ninatembea kama vile sijui nako kwenda. Ninaenda huko nilikuwa naona rudi hivi narudi na mimi. Nilikuwa naona rudi hivi na mimi narudi hivi.
Sawa.
Sasa nimekuja niombe. Ninachokitaka mchungaji, uanze kukemea, uanze kuchoma, uanze kuharibu.
Ndio.
Uanze kukata, kuharibu, kuchoma na kuteketeza.
Yes.
Na kuharibu.
Ndio. Na hilo ndo jambo ambalo tumeitiwa katika huduma, na Injili imekuja ulimwenguni kwa ajili ya kukomboa mwanadamu na dhambi zake na matatizo.
Ndio.
Ndio maana neno linasema walete wote wenye shida na mizigo ya dhambi, wote nitawapumzisha. Na pia neno linasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Sasa sikiliza mchungaji. Mimi yote unayoongea siyaelewi, sawa tusemeshe ukweli.
Kwa hiyo subiri, uko tayari kumpokea Bwana Yesu?
Mimi niko tayari.
Uko tayari? Kwa hiyo
Ili mradi tu hilo pepo la uzinzi libanduke.
ndio.
Bora kaniachara kuzurura na rakura.
Sawa sawa sawa.
Ila mengine kayaondoa.
Sawa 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 sawa. Sasa kwa sababu nawahi huduma, itatakiwa nikupigie injili hapa, nikuombee hapa hapa ili niweze kuwahi mambo mengine sawa.
Hapa hapa. Yeah. Sawa.
Nikabidhi mkono wako wa kulia hapa. Napiga magoti niweze kuombea toba.
Sawa mchungaji.
Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Fumba macho yako, fumba macho yako. Mimi ni mwenye dhambi.
Sawa. Mimi ni mwenye dhambi.
Sema, futa jina langu.
Mimi ni mwenye dhambi.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Okay, nitaenda kuombea. Baba mtakatifu, mtakatifu, jina lako Yesu Kristo, asante kwa mengi, asante kwa yote. Kijana huyu ameyatoa maisha kwako Bwana. Naomba msamehe, naomba mrudie tena, na hilo pepo la uzinzi roho likimfuatilia tangu leo, ninavunja na sambaratisha kwa jina la Yesu, nikisema haina mamlaka. Yesu Kristo, ninakuomba, naomba mtetee kijana huyu, mpiganie na yote ameeleza kwake, chote ambacho amekibakiza. Yesu Kristo, tetea kijana huyu, mpiganie, pigania maisha yake, mtetee, mpiganie. Naamini kwako kuna uzima, na kama ulivyosema, ulivyotangulia kusema, ninakuita tena kwa mara nyingine, nahitaji ushuke, mtetee. Naamini Yesu umetenda, naamini Yesu unaenda kufanya, naamini Yesu unaenda kufungua funguo zote umetupatia za kukanyaga nge na nyoka. Liba baba baba, naamini unaweza, naamini unatosha, mtenda miujiza ni wewe. Shuka Bwana, shuka Bwana, mtetee kijana huyu, mtetee kijana huyu, mpiganie pepo zote napiga, zote napiga, roho za giza navunja na sambatisha, hazina mamlaka kama ulivyosema. Kuta za Yeriko tunabomoa leo kwa jina la Yesu, una mamlaka. Yeah. Asante Mungu, asante Bwana, asante kwa mengi. Yes. Yesu Kristo. Oh. So, huyu jamaa atakuwa ameenda wapi? Huyu atakuwa ameshatwaliwa tayari.